Itakumbukwa kuwa nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Ikumbuke kwamba katika siku hiyo ya kupiga kura, katika baadhi ya maeneo kulitokea fujo, vurugu na uvunjifu wa amani. Matendo haya yalisababisha vifo, yalisababisha mali kuharibiwa na majengo kadhalika kuharibiwa kwa kuchomwa moto na kuvunjwa. Kwa waliokufa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja Mwenyezi Mungu amweke mahala anapostahili. Kwa wale ambao wamefelewa na ndugu zao, Mwenyezi Mungu awape subira na awape uvumilivu na awafariji. Kwa waliopoteza mali zao, Mwenyezi Mungu awape badali. Baada ya matukio hayo kulipelekea taasisi mbalimbali za kidini na nyingine kujitokeza na kutoa matamko kuhusiana na kile kilichotokea. Kwa mtiririko huo wa matamko, BAKWATA ikishirikiana na taasisi mbalimbali zilitoa matamko mawili. Katika tamko letu la pili lililotolewa hapo makao makuu BAKWATA, baada ya itifaki, maanake makubaliano ya taasisi zote pamoja na baraza, tamko ambalo lilijumuisha taasisi 25 mtambuka, kuwa ndani yake kulikuwa na maelezo kama hivi: kufanya mazungumzo na wenzetu wa dini nyingine. Napenda kuwafahamisha mazungumzo hayo tayari yamekwisha anza kupitia taasisi yetu ya Tanzania Interfaith Partnership TIP, ambayo kwa sasa uwenyekiti wake uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, baada ya TEC kumaliza muda wake wa mzunguko.